Ya pili ilikuwa ni kuhusu masala ya kuibeba jeneza, na huku twasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mpaka tufike nao makaburini. Sawa sawa. Je, jambo hili nalo limekaaje? Jambo hili lafaa ama halifai? Kwa sababu kuna hadithi inayosema la tutba'u aljanazatu bisautin wala nar, halifuatwi jeneza na sauti yoyote wala moto wa aina yoyote. Jeneza halifuatwi hivyo. Maana yake hii hadithi itakuwa yatukataza kutoa sauti, ndivyo ama sivyo? Jeneza halifuatwi kwa sauti. Mbona sisi twalibeba na la ilaha illa Allah tukilipeleka kule wapi? Makaburini. Katika jambo hili hoja yetu ni ipi? Je, twakhalifu hadithi? La, hatukhalifu hadithi. Kwa hiyo sikiliza vizuri upate kufahamu kwa nini twafanya hivyo, twapeleka jeneza na huku twasema la ilaha illa Allah. Na hata kama si la ilaha illa Allah, pengine tuipeleke ile jeneza tukisema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hata si ni adhkar ama si katika adhkar? Ni katika adhkar, si katika adhkar? Au tuipeleka jeneza huku tukisema, tukimswalia Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kumswalia Mtume ni katika adhkar, si katika adhkar? Si lazima tahlil. Muhimu chochote katika adhkar tuweza kupeleka nao jeneza, tuweza kupeleka nao nini hiyo jeneza. Sasa sikiliza hivi baadhi ya maelezo nitakayokupa ili na wewe ufunguke macho yako na suala hili. Jambo la kwanza, isnad ya hii hadithi. Tuanze na hapo. Isnad ya hii hadithi inayosema la tutba'u aljanazatu bisautin wala nar, isnadi yake, ndani mwa isnadi baadhi ya wanazuoni wametaja kwamba kuna mtu ambaye ni majhul. Isnadi imekuja fihi, ndani ya isnadi rajulun min ahli almadinati an abihi, mtu majhul wa kwanza hajulikani ni mtu gani, kutokamana na watu wa Madina. Huyo mtu an abihi, amempokea babake. Ikiwa huyo mtu hatumjui, tutamjua babake? Ha? Ina maana yeye hajulikani wala babake hajulikani. Majhul wangapi hao? Wawili. Na majhul siku zote inapopatikana katika hadithi ni katika ile al-illatul qadiha. Tuko pamoja? Ni katika ile al-illatul, katika sharti za hadithi sahihi na hadithi hasan ambazo ni sharti ngapi? Tano. Iko sharti moja sema adamul illatil qadiha, kusipatikaniwe al-illatul qadiha. Na moja wa al-illatul qadiha ni katika ile sanad kuwe na mtu ambaye ni nini? Majhul. Na hapa kuna majhul wangapi hao? Wawili. Aliyesema maneno haya kwamba katika sanadi yake kuna majhul hawa wawili ni mwanachuoni anayeitwa Dhiyauddin Abu Abdillah Muhammad ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, maarufu Dhiyauddin Al-Maqdisi, katika kitabu kinachoitwa As-Sunan wal Ahkam an al-Mustafa alayhi afdalu salati wassalam. Ukienda katika kitabu hicho As-Sunan wal Ahkam ambacho takriban kiko juzuu 6, ukienda katika kitabu hicho yeye ndo aloelezea maneno haya kwamba sanad ya hiyo hadithi la tutba'u aljanazatu bisautin wala narin, sanadi hii ndani yake kuna majhul hawa wawili, na majhul ni katika al-illatul qadiha. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Bal alimamu Shafi'i katika maelezo yake amesema la naqbalu khabara man jahilnahu, la naqbalu khabara man jahilnahu, hatuikubali habari ya mtu tusomjua, hatuifanyi nini? Ndiyo maana ukaona hadithi hii la tutba'u aljanazatu bisautin wala nar, hatukwambii kwamba hadithi hii ni dhaifu, lakini tutakwambia kwamba hadithi hii kuifanyia kazi kwake ni kitu kizito. Uzito wa kwanza ni kwa sababu katika sanadi yake kuna majhul hawa wawili. Uzito wa pili kwamba hadithi ile kuifanyia kazi ni uzito, hata hawa walioishikilia pia kuifanyia kazi ni uzito, ni kwa sababu iko riwaya nyingine iliyojuzisha na ikaruhusu kwamba Tunapoibeba jeneza twaweza kuleta adhkar, ipo. Tuko pamoja? Riwaya hiyo yasema hivi, imetoka kwa al-Imam Muhammad bin Sirin ambaye ni katika kibaru tabiina, nasema anna Anas ibn Malik, kwamba nani huyo? Anas ibn Malik shahida janazata rajulin min al-ansar, aliwahi kushuhudia, yani kuhudhuria jeneza ya mtu mmoja katika maansar. Qala, anasema mpokezi wa hadithi, fa adhharu listighfara, watu katika kuibeba ile jeneza wakawa waleta istighfar, astaghfirullah astaghfirullah, huko enda na jeneza. Falam yunkir dhalika Anasun, Anas jambo hilo hakulipinga. Anas ni sahaba wa Mtume radhiallahu anhu, aliyemtumikia Mtume nyumbani kwake kwa miaka isiyopungua 10. Sawa sawa, anamjua Mtume, ni mtumishi wa Mtume, alihudhuria hiyo jeneza. Ni katika masahaba walioishi sana. Anas aliishi takriban miaka 100. Amehudhuria jeneza na watu wameibeba na wanaleta astaghfirullah, na hakulipinga jambo hilo. Kimya cha Saidina Anas cha kupatia taswira na picha kwamba watu walichokuwa wakifanya ambacho ni kitu katika adhkar ni kitu kizuri ama ni kitu si kizuri? Wanamtaka msamaha nani huyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riwaya hii yajuzisha, yakubali, yathibitisha kwamba twaweza kuibeba jeneza na adhkar. Tuko pamoja ama tuko pamoja? Riwaya hii imetajwa katika kitabu kiitwacho Majma'u Zawaid wa Manba'u Alfawaid cha mwanachuoni Alhafidh Alalim Abil Hasan Ali ibn Abi Bakr ibn Suleiman Alshafi'i Alhaitami, maarufu Nuruddin Alhaitami. Sawa sawa, huyu ndio aliyetoa sanadi hii, kisha aliotoa hadithi hii, kisha akasema warijaluhu rijalu sahih, waliopokea hii hadithi watu wake ni wale wale watu ambao wanapokea nini hiyo sahihi, yani Bukhari na Muslim. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuifanyia kazi la tutba'ul janaza kuna uzito, kwanza kwa upande wa sanadi yake kuna majuhuli wawili. Pili, iko riwaya nyingine ambayo yajuzisha, walileta istighfar, na istighfar si ni adhkar. Ina maana kama istighfar iliweza kufanywa na sahaba ya Mtume akanyamaza, la ilaha illallah pia no si ni adhkar, twaweza kuleta swala ya Mtume, twaweza kuleta na mfano wa adhkar zingine. Huo ni upande wa pili. Upande wa tatu, rudi katika Qur'an. Mwenyezi Mungu atuambia la yuhibbu Allahu aljahra bisui min alqawli illa man dhulim, katika Suratu Nisa, la yuhibbu Allahu aljahra bisu, Mwenyezi Mungu hapendi mtu kuzungumza maneno mabaya mabaya kwa nguvu, yani waziwazi, illa man dhulim, labda mtu aliodhulumiwa. Unapokwenda kutoa mashtaka kwamba umedhulumiwa, inakubidi useme, si ndio hivyo? Labda leo unayoyasema ni maneno ambayo si mabaya, ni mabaya, ni maneno ambayo ni mabaya, si mazuri, lakini kwa kuwa ni mashtaka umeruhusiwa useme. Kulikobakia huruhusiwi kuwa mtu wa kuzungumza maneno mabaya mabaya. Sasa swali letu laja, je, kusema la ilaha illa Allah ni katika maneno mabaya ambayo Mwenyezi Mungu hapendi watu waseme kwa nguvu? Naam, Mwenyezi Mungu amesema la yuhibbu Allahu aljahra bisu, Mwenyezi Mungu hapendi maneno mabaya watu wayaseme kwa nguvu. Je, la ilaha illa Allah ni katika maneno mabaya mtu akiyasema kwa nguvu Mwenyezi Mungu hapendi? Jibu lake la, la ilaha illa Allah si katika maneno gani hayo mabaya? Kwa kuwa si katika maneno mabaya, ni katika maneno mazuri, tena adhkar. Sawa sawa, waweza kuyaleta ikiwa umebeba jeneza, ikawa sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hiyo ni njia ngapi hiyo? Ya tatu. Kadhalika wanazuoni katika mazungumzo yao wameona kuliko kuwaacha watu wapeleke jeneza wakipiga siasa, wakipiga mazungumzo, wakipiga stori, kuliko kuwaacha watu hivyo, Ni afadhali tuwashughulishe na adhkari, adhkar ambazo zitarudi zikawasaidie wao wao. Jamaa, tuko pamoja ama tuko pamoja? Katika mitihani iliyotuonja leo ni kwamba twakataza la ilaha illallah, twaruhusu siasa, ndivyo ama sivyo? Twakataza adhkar, twaruhusu watu kupiga stori, mpaka imekuwa tukifika maziarani ni stori kwenda mbele, watu hawazingatii kinachojiri pale. Ni bora umshughulishe mtu na adhkar kuliko umuache awe yapiga mazungumzo mengine ya siasa na labda yuwasengenya. Ukienda ukisoma katika baadhi ya vitabu ambacho nitakitaja kisha ni kitabu gani, yameruhusiwa maneno hayo. Maneno nitasoma haraka haraka. Yanasema, anayesema ni Ibn Ziyad al-Yamani fi fatawihi, nasema qad ammat albalwa bima shahadnahu min ishtighali ghalibi almushayyi'ina bilhadithi ad-dunyawi. Mitihani imeenea leo, wengi wenye kusindikiza jeneza wanapiga stori za kidunia. Tuko pamoja? Wanapiga stori za kidunia. Warubama addahum dhalika ila alghiba, na hilo jambo sengine lawapelekea wasengenye, wakawa wamebeba jeneza lakini wanasengenya kwa zile stori wanazopiga. Wa ghairiha min alkalami almuharram falladhi akhtaruhu, ninachokichagua mimi, ambao ndo huyo Ibn Ziyad al-Yamani, mwanachuoni mkubwa wa madhhabi ya Imam Shafi'i, asema ninachokichagua mimi kuliko watu wapige stori za kidunia mwishowe wasengenye wapate dhambi, ninachokiona mimi, anasema anna shughla isma'ihim bidhikri, kuyashughulisha masikizi yao kwa adhkar almuaddi, adhkar zinazopelekea ila tarki lkalami, wanaacha mazungumzo, au taklilihi, kama sio kuyaacha wanayapunguza, au la kuleta adhkar ni bora ili waache mazungumzo ama wayapunguze mazungumzo, hilo ni bora min istirsalihim, kuliko kuwaacha waendelee fil hadithi dunyawiyi, wakizungumza mazungumzo gani hayo? Kidunia. Bora tuwashughulishe na adhkar kuliko kuwaacha wapige stori za kidunia, wasengenye, wazungumze urongo, wapate dhambi. Kisha akasema hivi, hili jambo yeye yualichagua kwamba watu walete adhkar. Kwa nini? Akasema irtikaban li akhaffi lmafsadatain, kwa ajili ya kuyapanda hafifu zaidi ya maharibifu mawili. Kuna mafsada mawili, hili ni uharibifu na hili ni uharibifu, lakini hili ni zito zaidi kuliko hili. Je, utafanya uharibifu mzito zaidi ama utafanya uharibifu mzito kidogo? Utafanya vipi? Uharibifu ambao ni mzito kidogo, tena ikisihi kuita uharibifu, basi ikisihi kuita uharibifu. Sasa leo hii hadithi yasema la tutbau aljanazatu bisautin wala nar, jeneza lisifuatwe kwa sauti yoyote wala kwa moto wowote. Hadithi yasema hivyo, ambapo iko sawa kabisa. Lakini swali laja, watu kuleta tahlili, sitakuwa wameipengelea hadithi? Sikumeambiwa pale usitoe sauti. Watu wakisema la ilaha illa Allah wametoa sauti ama hawajatoa? Wameenda kinyume na hadithi, hawajaenda nayo. Na watu wakisengenya wakapiga stori za siasa, wametoa sauti hawajatoa? Wameenda kinyume na hadithi ama hawajaenda nayo? Sasa baina ya kuleta tahlili ambao ni kwenda kinyume na hadithi na kupiga siasa ambao ni kwenda kinyume na hadithi, ipi ambayo ni mbaya zaidi, tahlili ama siasa? Siasa. Kwa hiyo lau tutachagua katika haya mawili, ni afadhali tuchague tahlili kuliko kuacha watu wapige siasa. Hayo ndio maneno ya Ibn Ziyad, ni Ibn Ziyad aliyozungumza al-Yamani, hilo ndilo alilochagua yeye. Kisha akasema irtikaban li akhaffi almafsadatain, na ndiyo maana mahali hapa ndiyo penye ile kaida inayosema idha taarada mafsadatan ru'iya a'dhamuhuma dararan birtikabi akhaffihima. Idha taarada mafsadatan, yanapopingana mafsada mawili, hili ni uharibifu na hili ni uharibifu, la hakuna budi, lazima tufanye moja. Sasa ru'iya a'dhamuhuma darara, litachungwa kubwa zaidi kwa madhara. Kuchungwa kwenyewe ni vipi? Birtikabi akhafihima, tutalipandamanisha lile ambalo ni hafifu yake zaidi. Kwa hiyo baina haya mawili, hafifu ni kuleta hiyo nini, la ilaha illa Allah, tahlili. Jamaa, anafahamika ama sifahamiki? Kwa hiyo idha taarada mafsadatani ru'iya a'dhamuhuma biirtikabi akhafihima. Kwa hiyo hafifu ni kuleta tahlili. Tena ikiswihi kwamba kuleta tahlili ni mafsada, basi ikiswihi, yani mtu akiweza kweli kusubutu kwamba kuleta tahlili ni mafsada, basi itakuwa hayo ndio mafsada mepesi zaidi. Lakini tahlili si mafsada na haitokuwa mafsada, kwa hiyo haina wasiwasi wowote. Kwa hiyo kuibeba jenaza na huku tuisindikiza tukisema la ilaha illa Allah ni jambo ambalo lipo na lafaa. Haya maneno ya mwisho niliyoyasoma haya, rudi katika kitabu utayapata, chaitwa Alhawashi Almadaniya lilallama Alfahama Alsheikh Muhammad bin Suleiman Alkurdi. Katafute Alhawashi Almadaniya, maneno haya yako ndani. Na kama mtu vitabu vyote mimi ninavyo, tamtumia aidha kwa PDF ama atakwenda akavitoe na yeye awe navyo aweze kusoma. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo masala ya kuibeba jeneza kwa tahlili ni masala ambayo yako, ni masala ambayo yafaa, na kama mtu kuna mahali atatatizika, akirudi katika maelezo yetu haya atakumbuka kile alichokisahau. Inshallah, mpaka hapa darsa yetu ya leo tutaifunga.